Bana kaka, mambo vipi?
Poa poa.
Kama kaa.
Kama kawaida.
Bana, tumeona umekuja na jengo lako la Yanga, ya jengo la GSM, jengo la SportPesa. Pengine mngefungwa na uzito wake ili ungeweza kurudi nalo nyumbani.
Bwana, kwanza yani Simba walikuja na matokeo. Simba walikuja na matokeo, sisi tulikuja kwa ajili ya ushindi. Ehe. Simba walikuja na matokeo, sisi tulikuja kwa ajili ya ushindi. Na ndio maana hata wao walivyotangulia, sisi tukajiuliza tujipange vipi ili tuweze kufanya matokeo yetu tuyapate yale ya ushindi tuliyozoea.
Pengine unafikiri ni wapi mliwazidi zaidi Simba mpaka mkaweza kuibuka na pointi 3 hii leo?
Ni ubunifu tu, ubunifu wa kocha. Ubunifu wa kocha kuja kufanya sabu pale ya kumuingiza Bernard Morrison, ya kuja kuwaingiza pale wakina Makambo, wakina Morrison, hawa ni wataalamu wa kubadilisha mpira, ni wana udambu wa kubadilisha mchezo. Ndio maana unakuta ndani ya dakika 10 tu goli limeweza kurudi, watu tunaendelea na shughuli yetu tuliyoizoea.
Yanga wana mashabiki wa Yanga wengi na wanasema kwamba kila wanapokuja na hili jengo hapa uwanjani lazima watoke na ushindi. Pengine kuna siri gani kati ya hii na ushindi wa Yanga?
Kitu wasichokielewa, mimi kama Mbui natokea Morogoro, pale katika kiwanda cha miwa Kilombero, katika tawi la Ruaha pale mjini. Sisi tupo pale kamati ya wabishi kufa maninja, ndo sisi hapa. Ukisikia wabishi kufa maninja, Yanga hii ndo tunatokea pale Kilombero katika wakulima wa miwa pale. Na jengo hili kishaingia uwanjani, ujue lazima tupate matokeo mazuri. Jengo hili lina siri ndani yake, watu wasizozijua. Humu kuna udambu udambu kama wote, na ndio maana tunapata ushindi kila tunapoingia.
Umemwonaje kiwango cha Morrison pamoja na Aziz Ki? Wamekuwa wachezaji ambao wanaimbwa sana, lakini pia mpinzani wenu mzungu Dejan Djokovic.
Afu baba umenikumbusha mbali, mlete mzungu, mlete mzungu. Na mzungu mwenyewe na amesema hatujamaliza. Yaani kacheza sikosei ndani ya dakika 30 dakika 40, lakini kagusa pasi mbili si tatu zile. Sasa huyu mzungu mchungu. Maana kuna mzungu na mchungu, unatakiwa uelewe.
Bana, mimi nashukuru sana na hongereni kwa ushindi.
Asante sana, asante sana ndugu yangu.